Bwana Godi, mambo vipi?
Safi na mbele.
Kama kawaida.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, tuzungumze kwanza mchezo ambao uliotoka kumalizika, michezo ya CAF Champions League. Klabu ya soka ya Young Africa, Simba pamoja na Azam FC waliingia katika mashindano, lakini timu zote amebaki mnyama peke yake. Nyinyi kama mashabiki wa Yanga, kwanza mnajisikiaje kutolewa katika mashindano kama haya?
Unaposema amebaki mnyama peke yake, na it means kwamba sisi kwenye CAF Champions League na maana hatushiriki kabisa. Hapo utakuwa unatoa boko kwa sababu Young Africans bado tuko kwenye mashindano ya kimataifa kupitia Confederation ambayo Azam alikuwa anashiriki. Kwa hiyo kwa sasa kama taifa limebaki na vilabu viwili, na maana amebakia Young Africa na Simba Sports, ndio tumebaki kuwakilisha taifa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo bado tuko mashindanoni, tunaendelea kupambania nchi na tunaendelea kuipambania klabu yetu.
Miongoni mwa kauli ambayo ushawahi kuizungumza ukasema Simba ndio wanaostahili kwa kwenda kucheza kwenye kombe la shirikisho, lakini hatimaye kibao kikageuka. Sasa hivi Yanga Sports Club na wenyewe ndio wanaoenda kushiriki katika michuano hii ya kombe la shirikisho, wakati msemaji wao pia alishawahi kusema kombe hili la shirikisho wanaoenda huwa ni maluza, na nyinyi mnakubali kuwa nyinyi ni luza.
Sisi sio loser. Sisi ni machampioni wa nchi na ndio mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara. Kutoka kwenye kombe la CAF Champions League huwa kuna wakati mpira unatenda maajabu. Kwa hiyo mpira umetenda maajabu yake, tunakubaliana na hilo kwa sababu ndo football ilivyo. Hatuwezi kusema kwamba eti Yanga sasa hivi ni loser wakati mashindano yanaendelea mpaka saa hizi ya ndani bado Yanga still yuko vizuri, ni unbeaten, huwezi kupinga katika hilo. Mashindano ya kimataifa kwenye mechi 4 tumepoteza mechi moja, mechi moja sare, mechi mbili tumeshinda. Bado tumepambana vizuri. Kwa hiyo tulikutana timu mbili bora na timu moja ilistahili kwenda, nyingine ikatoka. Basi mpira umeamua matokeo yake na hatukuweza kupinga chochote. Kwa Simba wao timu yao haikustahili kuwa hapo ilipo, ila kwa sababu kuna wakati mwingine mpira nao huo una maajabu hayo ambayo yametokea. Anastahili huwa anabaki, anastahili anatoka, asiyestahili anabakia. Kwa hiyo asiyestahili anaendelea, lakini najua anaenda kupata aibu mbeleni, kwa sababu hizi kucheza kwa bahati zaidi huwa mbele yake kuna kwa bahati haiwezi kuwa kuja kwa kila mara. Yaani unajua huko mbeleni anakoelekea sasa kwa timu yake jinsi ilivyo dhaifu, ina maana anaenda kula mkongoto wa aibu wa vipigo vya magoli mengi kuliko ambavyo Yanga angeweza kusogea mbele. Yanga angesogea mbele, na maana kadiri michuano ingezidi kusogea, ungeona Yanga angezidi kuwa bora na angethibitisha ubora alionao kutokana na ligi ya nyumbani alivyo. Kwa hiyo kwa Simba ni kama imetokea tu ndondokela ambazo iliwahi kumtokea Chelsea kwamba alikuwaga ovyo kwenye ligi kuu wa saba, alafu akafika mpaka Champions League finali. Ilimtokea Kaizer Chiefs msimu fulani miwili imepita kwenye ligi ya nyumbani ya South Africa, kaenda kashika nafasi ya 5 au ya 4, lakini kwenye CAF Champions League akaenda kucheza finali. Kwa huwa inatokea bahati kwamba mtu mwingine hayuko bora, lakini kwenye mashindano fulani akawa bora. Kwa hiyo hiyo kwa Simba imetokea ndondokela, lakini kwa timu as a team ana timu nzuri ya kutuzidi sisi hata kidogo.
Kwani unataka kuniambia Simba michezo yake yote miwili nyumbani na ugenini, nyumbani na ugenini aloicheza ameshinda, hajapoteza na wala kutoa hata sare hata mchezo mmoja? Kwa nini unasema Simba imetokea tu kama zali la kuwepo pale?
Unajua kwenye CAF Champions League kuna aina ya game ambazo ukicheza, kuna game ambazo ni tough game na kuna game ambazo ni standard ya chini ya ligi yako. Game ambazo mpaka sasa Simba amecheza zote 4, mechi kacheza dhidi ya timu mbili. Hizo timu mbili zote alizocheza nazo so far sio standard ya CAF Champions League kwenye zile mechi ambazo unapata tough game. Wao wamecheza game ambazo ziko chini ya ligi yetu, ambazo huwa sio timu ngumu kihivyo, yani ni timu ambazo hata ukizileta kwenye ligi kuu Tanzania bara kushika kwenye tatu bora hawawezi. Kwa hiyo kwangu mimi wamepata ushindi dhidi ya timu hizo dhaifu, wala siwezi kuwawekea maanani sana, kwa sababu ndio maana nakwambia wanapoelekea kwenye mashindano watakutana na timu ambazo zikiingia kwenye ligi yetu wana uwezo kuwa mabingwa. Watakutana na timu ambazo ziko juu ya ligi yetu. Najua ligi yetu ni ya 11. Kwa hiyo ina maana kuanzia kwenye ligi namba 1 barani Afrika mpaka namba 10 kuna timu ziko hapo katikati. Ni ngumu ambazo Simba wakikutana nazo kwa kikosi chao cha sasa hivi ni dhaifu. Kwa hiyo watapigwa nyingi. Yaani najua watakula chuma nyingi. Na ndio maana Yanga jinsi alivyocheza, yeye Yanga katolewa na timu ambayo inacheza ligi namba 8 barani Afrika. Kwa hiyo ina maana Yanga kapata kipimo sahihi cha mashindano ya CAF Champions League. Mpaka sasa Simba kacheza Hajapata ile ugumu wa CAF Champions League bado hajaupata. Kwa hiyo kupita kwake kapita kindondokela, kapata timu dhaifu. Sisi tumekutana na mpinzani mgumu ambaye anatoka kwenye ligi namba 8 barani Afrika. Kwa hiyo tumepata kipimo kizuri. Kwa huku tulikoelekea kwenye kombe la shirikisho, nadhani discipline tuliotoka nayo kwenye mechi ya dhidi ya Al Hilal, tukienda nayo kwenye shirikisho, nadhani tutafanikiwa zaidi. Na hatujakwenda peke yetu. Ukiangalia wakubwa tulioenda ni sisi, TP Mazembe yuko huko, Jesora yuko huko. Kwa hiyo wengi tuko huku, tutapambana huku kwenda kuthibitisha ubora wetu.
Okay, nataka tuzungumze. Nadhani klabu ya soka ya Yanga Afrika ilifeli wapi haswa kupata matokeo katika uwanja wake wa nyumbani, lakini pia wakaenda kuruhusu goli mchezo wa ugenini?
Bado nakomalia kitu kimoja, sisi hatukufeli, ila kwenye mchezo wa mpira wa miguu result huwa ziko tatu, kuna kushinda, kudraw na kufungwa. Lakini game yetu ya nyumbani, zile mistake ambazo tulikuwa tuna za kutengeneza nafasi alafu kutokuzitumia nafasi, ndizo mistake ambazo tumekutana nazo. Lakini ukiangalia game jinsi ilivyokuwa, zile mistake hazikuwa kwa upande wetu peke yetu, hata wao walipata chance ambazo za kuscore katika kiwanja hiki cha nyumbani cha kwetu, na wao pia hawakuzitumia. Ndio football ilivyokuwa. Hata tumeenda ugenini, jamaa wale walitengeneza nafasi mbili tu nadhani au tatu, lakini pia walifunga nafasi moja ile ya mapema. Wakati huo sisi tulitengeneza nafasi kama nne na hatukutumia hata moja. Kwa hiyo mistake ni kutokutumia nafasi, na nadhani kwenye kutokutumia nafasi ni kutokupata match fitness nyingi za international game. Zile ndio zinasababisha tusitumie nafasi sana kwenye mechi za kimataifa. Unajua wengi walizungumza, lakini kuna wakati hata kwenye ligi yetu timu yetu iko bora sana kuliko timu zingine zote ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara ya NBC. Kwa hiyo ukiangalia kwenye NBC Premier League, hata kama tutacheza na timu ya aina gani, wachezaji wetu hawatumii 80% ya uwezo wao, hawatumii hata 80% hawatumii, wanatumia kuanzia 50% kushuka, na hakuna timu yoyote ambayo inafanikiwa kufanyaje kutufunga. Kwa hiyo unaangalia kama tunacheza na timu za ligi kuu Tanzania bara, sisi wengine tunaona kile sio kipimo halisi. Ina maana tulitakiwa tuwe tunapata mechi za kimataifa ambazo kama ambavyo Azam alipata kwa TP Mazembe, alipata alivyocheza labda na Sulu kacheza na Waganda hapa. Kwa hiyo unatakiwa upate mechi za namna hiyo kama Vipers tulivyocheza nao sisi. Tungepata mechi zile za kimataifa ambazo zinaleta kidogo mushkeli mushkeli, wachezaji wangeondoka kutumia asilimia kuanzia 80 kuendelea ya viwango vyao. Nadhani hizi game zote za international zisingetusumbua. Kwa hiyo ushauri umekwenda kwa klabu na tumeongea nao, zitapatikana game za kirafiki, sio zile za Mbuni na sijui nani yani, achana na hizo. Tunataka zile za kimataifa ambazo wachezaji watatumia nguvu kama wale wa kimataifa wanavyotumia nguvu. Nadhani kwa timu yetu, kwa kikosi tulichonacho, sisi tutafanikiwa zaidi kuliko timu yoyote, nakwambia.
Lakini mashabiki wa Simba wanazungumza, wanasema wakati wao wanasafiri pre-season wanaenda kuweka kambi Misri, wakacheza dhidi ya Future, wakafunga huko, wakafungwa, wakatoka sare, wakashinda goli 5, wakafungwa tena kule Misri. Nyinyi mlikuwa mnasema wameenda kucheza na watu waendesha mataksi, kumbe wenzao wanaenda kufuata fitness. Nyinyi mkatoka pale Avic Town mkawa mnacheza na kina Mtibwa Sugar na kina Namungo. Lakini Ahmed Ally alishawahi kuzungumza akasema, wakati sisi tunaenda kutafuta fitness huko kwa wakubwa wenzetu, nyinyi mnadhania kama huku kwenye michuano hiyo mikubwa mnaenda kukutana na kina Namungo na Mtibwa, dawa yenu iko jikoni inachemka. Mnadhani hapa ndipo msemo ambako mlifeli au wapi?
Tunatakiwa lazima katika klabu kila mtu ana protokoli zake za kuiandaa timu.